Umeona hapa kafa goli 5. Leo mtu kafa goli 4. Kwa hiyo hii ni salamu tosha, labda mtu akibisha abishe tu.
Yes. Okay, performance ya Chris Mugalu vipi?
Mugalu ni professional. Yaani unapozungumza Mugalu unajua unazungumza mchezaji professional Tanzania. Kwa hiyo yani Mugalu ni professional, yani haina ubishi wala haipingwi.
Bigi, hichi kikombe uliweka nini na kilikuwa kazi yake nini leo?
Hichi kikombe hichi kazi yake hiki ni kuhifadhi vitu ambavyo vinavyoingia humu kwenye kikombe. Sijui wewe unaona si kikombe kimehifadhiwa nini?
Maana yake nyewe mnakujaga na bakuli za biriani, imekuwaje leo umekuja na kikombe hichi?
Yaani kikombe hiki huduma yake kama kitu ambacho kinachoingia humu. Yaani hiki hakipo hivyo kama unavyofikiria wewe, lakini hiki kikombe kama kikombe.
Maana yake tulipata maswali, yani Bigi imekuwaje leo kasahau bakuli la biriani kaja na kikombe.
Yaani hiki kikombe kama kikombe kama jinsi kilivyo, lakini hakina namna yote zaidi ya kukiona kikombe.
So ishara ya kutetea kikombe chenu kwa mara tatu.
Kwa mara nne.
Yaani ukiongea mara kwanza tengua kauli yako, sio mara tatu kwa mara 4.
Mara nne. Yeah.
Umeona? Ila nasemaje? Mimi nataka niwaambie washabiki wenzangu kwamba tuje tujae tarehe 6, yani uhakika wa kumtoa yule mtu ambaye ametuletea miayusho kule kwao, yani ni 90%. Kwa hiyo yani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuwe na amani. Sawa. Kwa hiyo tumepiga mtu goli 5, tumepiga mtu goli 4. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni muendelezo tu.
3-0, 3-0.
Kwa hiyo hiyo imeisha hiyo.
Bigi, kwa nini mashabiki wa Simba mitandaoni wanasema aliyemsimamisha Mkude ajiandae kumkaba Chikwende?
Sio kweli, hiyo ni utashi wao. Kwa sababu ya nini? Unajua mpira kama mpira unahitaji nidhamu. Sisi viongozi wetu wametupa kwamba taarifa kwamba yule amesimamishwa kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Na viongozi wetu wa Simba wana weledi mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kwa upande wangu, yani wao ni mambo ya mitandao tu. Ila kitu kingine ninachosema tu kwa ndugu yangu Mkude, yani apunguze jazba na apunguze mambo yani asionyeshe ile, yani asitoe makucha yake akiojiwa na mambo ya mitandao, kwa sababu ujue sasa hivi kuna watu wanajaribu sana kutugombanisha, kutengeneza vitu. Kwa hiyo sasa, kwa hilo Mkude kidogo tu apunguze paniki, ajitulize.
Ajitulie.
Nyie Mkude akikosekana kuna pengo lolote litatokea?
Mkude akikosekana, yani pengo lipo, lakini halipo pengo kama wanavyofikiria watu wengine, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi, sawa bwana. Kwa hiyo kukosekana kwa Mkude sio issue, lakini ni issue. Umeona? Lakini kulingana na swala ambalo lilotokea walioamua viongozi wetu, mimi nasema halina ubishi, na wengine wachezaji wengine ambao walikuwepo Simba wajifunze kupitia Mkude kwa adhabu waliopewa. Ni hilo tu, asanteni sana ndugu zangu.
Sawa sawa.